Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Edina Samueli na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza,
Wa kwanza nilikuwa na presha pamoja na vidonda vya tumbo.
ulikuwa unasumbuliwa na presha pamoja na vidonda vya tumbo.
Ndiyo.
Presha imekusumbua kwa muda gani?
Presha ina miaka karibia 10.
Miaka 10. Na vidonda vya tumbo Miaka 21.
Na miaka 21. Ndiyo.
Ehe.
Nilipokuja hapa Ngomeni nikaenda kununua vifaa.
Ukawa sasa umechukua vifaa vya kiroho.
Ndiyo, nikaendelea kutumia.
Ehe.
Nilivyotumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kwa kweli nikajisikia vizuri kabisa mpaka leo.
Ndiyo. Ukawa umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Presha imetoweka.
Yote imetoweka.
Vidonda vya tumbo vimetoweka.
Imeisha kabisa.
Inua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili, nilishika ujauzito kafika miezi 5 ikapotea.
Mimba ya umri wa miezi 5 ikawa imepotea.
Ikapotea.
Ehe.
Nikawa ninaombewa na kila mchungaji.
Kwamba ukaanza kuzunguka sasa kwenye maombi.
Nikaanza kuzunguka kutafuta uponyaji.
Vikashindikana.
Vikashindikana.
Na hiyo mimba ilipotea kwa muda gani?
Muda wa miezi 5.
Manake mimba ilikuwa na umri wa miezi 5.
Ndiyo.
Na ulikaa muda gani mtoto acheze kabisa tumboni mimba imepotea?
Miezi 5.
Miezi 5 tena?
Ndiyo.
Ikawa 10 sasa.
Ikawa 10.
Ehe.
Sasa kuna baba mmoja akanambia, we mama, acha ujinga wa walokole wengine wanakuwa wajinga, usio mjinga.
Ndio. Ehe.
Nikamwambia kwa nini baba?
Sasa kwa kifupi nini kikatokea baada ya maongezi?
Nikaja hapa Ngomeni.
Akakuelekeza Ngomeni sasa.
Ehe, nilivyofika hapa kweli nikachukua vifaa nikatumia Vifaa vya kiroho.
Vifaa vya kiroho. Ehe.
Nilipotumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kwenye mida ya saa 2 hivi nikaona kitu kinacheza kwa nguvu sana.
Ehe. Hey! Wewe hivi unaelewa, ungenyanyuka kwenye kiti chako. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Mimba ilipotea ikiwa na miezi 5.
Mitano.
Ukakaa miezi 5 mtoto tumboni achezi.
Achezi.
Kwa ikawa miezi 10.
Ikawa 10. Nilipofika hapa tu, nilivyotumia vifaa ikaanza kucheza mpaka leo inacheza vizuri.
Na mtoto yupo.
Yupo.
Mimba imerudi.
Amerudi.
Sielewi kama ungekuwa unaelewa ungenyanyuka kwenye kiti. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Sindikiza tena na vigelegele vikubwa.